أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Akasema subhanahu wa ta'ala kuhusu Zakaria maombi yake alivyoomba, qala rabbi inni wahana al'azmu minni. Qala, alisema Zakaria, rabbi inni wahana al'azmu minni. Rabbi, ewe Mola wangu muumba mlezi. Hii ni tawassul, anatawassal Zakaria kwa rububiyatillah. Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inni wahana al'azmu minni, hakika mimi, inni, hakika mimi, wahana al'azmu minni, imesha dhoofu mifupa yangu, imesha dhoofu, imekuwa dhaifu. Qala, akasema rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inni, hakika mimi, wahana al'azmu minni, imesha dhoofu mifupa yangu. Na mifupa katika mwili wa mwanadamu ni nguzo kubwa sana inayotegemewa. Ikidhoofu mifupa hudhoofu vingine. Na hapo ameutaja mfupa bil ifradi, kwa umoja, azmu, wingi wake ni idhamu, mifupa. Lakini sisi tumetafsiri mifupa kwa sababu ya alifu na lamu kwenye neno al-azmu, imewekwa hiyo liiradati aljins, hapo inazungumzwa mifupa. Tumeelewana vizuri hapo? Ukisema kitabu, kitabu ni kitabu, sio? Hiki ni kitabu, hiki kimoja ni kitabu. Lakini ukisema alkitabu, alkitabu ukaiwekea alif na lam, huitwa alif na lamu hiyo lilistighraqi, listighraqi aljins, huzamisha kila kinachoitwa kitabu, ikawa kitabu kwa maana ya vitabu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, tukawateremshia mitume wetu alkitaba kwa maana vitabu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo al-azmu ikiwa moja ni azmu, mfupa, lakini ukiweka alif na lam ya kukusudia kwamba umeizamisha yote, ikawa ni mifupa, al-azmu, mifupa. Qala, akasema Zakaria, rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inni, hakika mimi, wahana al-azmu minni, imedhoofu mifupa yangu, imekuwa dhaifu kwa utu uzima niliokuwa nao. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kimejaa mvi. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kimeshajaa mvi. Kwa maana anamwambia Mola wake, wa huwa a'lamu bihi, kwamba umri wake umeshakwenda, kama atakavyosema katika aya ya 8, Waqad balaghtu min al-kibari itiya, aya ya 8, mwishoni mwa aya ya 8, waqad balaghtu min al-kibari itiya, kwa maana balaghtu nihayata fil kibari, nimefika kwenye kilele cha utu uzima, kichwa changu kimejaa mvi. Washta'ala ar-ra'su shayba, shayba ni mvi. Washta'ala ar-ra'su shayba, ishta'ala imetumika neno ishta'ala, ishti'al shu'latu nar. Ishta'ala kana kwamba kichwa kimewaka. Amezifananisha mvi zake jinsi zinavyoonekana kwa wingi, kwa wazi, mithili ya cheche za moto. Moto unapotoa zile cheche zake zile zinarukaruka zile cheche zile zikaonekana, ile ni ishtaali, zinawaka. Kwa hiyo akasema washta'ala ar-ra'su shayba, katumia matumizi ya neno kuwaka kwenye mvi zake kwa kuzishabihisha na cheche za moto, jinsi zinavyoonekana kwa haraka na jinsi zilivyoshamiri kwenye kichwa chake. Kichwa chake kimejaa mvi. Tumeelewana vizuri? Neno ishtiali hutumika kwenye moto, washtaala, na kwenye kichwa chake hakuna moto, lakini kafananisha mvi zake zinavyoonekana zilivyoshamiri mithili ya zinavyoonekana cheche za moto kwa uwazi kabisa. Umeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo sisi tunasema washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kimejaa mvi. Anashtakia nini hapa? Anashtakia utu uzima wake. Kwenye aya nyingine alisema waqad balaghani alkibaru, nimefikwa na uzee, uzee ambao umenidhoofisha. Mtu akifikwa na uzee, ule uzee unamdhoofisha, anakuwa dhaifu. Ndio maana wanapewa huduma za ziada wazee. Ukipanda kwenye mabasi huwezi kukaa kijana alafu mtu mzima amesimama, si ndio hivyo? Unatakiwa umwambie mzee, njoo ukae hapa, huku ukiwa umesimama, mzee kaa hapa. Kwa nini? Amekuwa kwenye mazingira ambayo yanahitaji apate ziada ya kujaliwa na kuangaliwa na kutazamwa. Uzee umemdhoofisha, amekuwa ni dhaifu. Allah anasema kwenye Qur'an, waman nu'ammiruhu nunakishu fil khalqi, katika suratu Yasin, tutakayempa umri mrefu tutampunguza kwenye umbile, tutamvunja vunja kwenye umbile. Huyu mzee alikuwa anaweza kupiga kwa mguu kutoka hapa mpaka Kariakoo zama za ujana wake. Sasa hivi hapa na Riverside aweza akatumia masaa matatu. Sehemu akaenda akapumzika kwanza, akawa na hema huku akiwa anajikanda miguu yake, si ndio hivyo? Kwa hiyo uzee umenidhoofisha, nimeshakuwa dhaifu. Uzee umenipotezea nguvu zangu, sina tena nguvu mimi. Zakaria huyo anamuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumbainishia hali yake ambayo Mola wake anaijua hali ya mja wake Zakaria. Na hii wakasema ahlul ilmi ni katika aina ya kutawassal juu ya unyonge wako na udhaifu wako, ni aina ya kutawassal kwa Allah. Ewe Allah, mimi ni mja wako dhaifu, ya Allah. Hii ni aina ya kutawassal kwa Allah, na ni aina nzuri kabisa kuonesha ile hali yako ya iftiqar, hitajio lako kwa Allah.
Na udhaifu wako uliokuwa nao, na kwamba wewe si lolote kitu mbele yake yeye subhanahu wa ta'ala, na kwamba wewe unahitajia huruma zake yeye subhanahu wa ta'ala. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kimejaa mvi. Nimepatwa na hali ya uzee, nimefikia kwenye kikomo cha uzee, uzee ambao adhafani, umenidhoofisha, wa afqadani quwwati, umeninyima zile nguvu zangu,